Wazazi pamoja na wanafunzi waliokuwa na matumaini tele ya kusafiri kuelekea Finland na Canada kwa masomo kupitia mpango wa kaunti ya Uasin Gishu wamesimulia jinsi walivyoingia katika mpango huu.
Na sasa wengi wamesalia katika hali ya umaskini huku wengine kwa mara ya kwanza wakauza mashamba walioyarithi.
Na baadhi ya wanafunzi wamegeukia ulevi kwa sababu ya kukata tamaa.
Na John Wanyama na taarifa hiyo.
Siku za hivi punde, kaunti ya Uasin Gishu imegonga vichwa vya habari kutokana na sakata ya ulaghai wa mamilioni ya pesa kwenye mpango wa masomo ya Finland na Canada. Wazazi walifanya lolote lile waliloweza kuhakikisha wamepata pesa za kuwalipia watoto wao wasafiri, lakini wasilolijua ni kuwa ilikuwa karata ya pata potea.
Mamilioni ya pesa. Alikuwa nafikiri naenda watoto yangu naenda kusoma kwenda kuchukua digrii huko Finland, kumbe alikuwa digrii ya hapa barabarani hapa town Eldoret.
Nikaambia mtoto enda angalia account tumalizie huyu msichana mwenzako school fees. Msichana kufika pale anaambiwa hakuna kitu kwa account yako.
Mzee Julius Rono anasimulia jinsi alivyouza shamba lake la ekari 5 na kuwalipia wanawe watatu shilingi milioni 4, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kusafiri.
Hii ni ya kwanza, alikuwa mimi makataa. Tulipambana na watoto mwezi 2. Paka tunaita kama jamii, tunaketi chini. Hii pesa mingi tutafanya nini? Tufanya harambee hapa hawezi pika. Naambia mimi wewe usa shamba usia watoto. Kama angeuza, mimi naambia hao mandugu yangu, mimi nauza shamba ni hakuuza wakati naenda shule, wakati iko college hakuuza.
Rono anasema tangu azaliwe hakuwahi uza shamba lake na hakuwahi kuona pesa nyingi kiasi hicho.
Kitu kichwa nakumbuka hii pesa hii mahali ilienda wapi? Na mamilioni na kitu bado kushikanga mwaka ngine tangu kusaliwa. Kama Jalili likwenda kushika hii nyumba imekuwa pangara, si angesema. Sasa anawacha ndume ameenda na vitu alafu nakaa namna gani?
Rono anasema sasa wanawe watatu wamekosa matumaini kabisa, huku akimtaka seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago kujiuzulu ili atoe nafasi kwa uchunguzi kufanyika.
Wakati mimi nilipa pesa wakati ya Mandago. Mandago awache kiketi, achiusulu kwanza alafu uchunguze. Kama uliwachia pesa Jalili, msiwewe sema Jalili alichukua pesa.
Sio yeye tu, Michael Mrei alikuwa na shamba lake ekari 2, akauza ekari 1.5, akasalia na nusu ekari tu. Mwanawe pia hajasafiri wala hajarejeshewa pesa zake.
Mtoto ilitaka kwenda Finland. Kasemekana pesa inatakikana. Mimi nilikuwa na eka 2.5. Nikauza eka 1.5.
Benjamin Cheboson, mwanafunzi aliyepaswa kusafiri Finland kusomea uuguzi, alilipiwa shilingi milioni 1.2. Wazazi wake waliuza shamba, trakta na vifaa vya nyumba ili apate pesa za kulipa karo.
We had to buy laptops. In fact, my father had to sell some of his gadgets in the house so that he could acquire my laptop of 30,000 shillings.
Kizungumkuti ni kuwa ni akina nani waliofyonza pesa za wazazi na wanafunzi hawa? Kwa nini wanaonekana kukwepa mkono wa sheria? Ndoto za wengi zimezimwa, wanafunzi hawa wakitumai kuwa uchunguzi wa kina utafanyika kisha warudishiwe pesa zao.
Pesa kupatikana, asipopatikana Mungu ako na Mandago hata toboa dunia.
Wito na kilio cha haki cha wazazi hawa ni kwa serikali kuu ili iweze kuingilia kati na kuwasaidia wazazi hawa ili waweze kupata haki yao. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.